Tukitaka kusoma elimu ya mato kabisa, mato huzungumza, mato huonyesha tabia. Wal ainu ta'lamu min ainai muhaddithiha in kana min hizbiha au min aadiha. Ito huyu uko pale ukizungumza naye, huyu ni upande wangu, huyu ni adui yangu. Utamwona mtu kuangalia, yandhuruna ilayka nadhara almaghshi alayhi min almaut, ukuangalia kama atakaokufa. Hiyo kuangalia utamuyo humatata. Na mato ukiona zurka rangi ya bluu, basi mtu yule ni hatari sana. Mato mazuri ni mato meusi, meusi yale mazuri sana. Kisha hayambo mato ya asali, aluyun alasalia, huuna mahaba sana, una nakite sana. Lakini mato rangi ya bluu au mato ya kukodoka yale, Allahu akbar, ashauri yako nitakalo kupata. Na mato ni hasara. Katika maradhi ya mato kuna na hasadi ndani ya mato. Alainu haqqun, mtu akikutizama kwa jito pale pale utangamia. Mtume alituambia alainu haqqun tudkhilu aljamal alqidra warajula alqabra. Ito ni kweli, humtia ngamia chunguni. Pita ngamia amewanda, pope ameanguka, jamaa humtinda hulia. Ito hilo. Atapita mtu, oh mashallah, ule muda umeshikwa na maradhi, mgonjwa. Ito liko. Walau kana shay'un sabiqa alqadari sabaqathu alain. Leo kulikuwa kuna kitu hutangulia kuliko qadari, mato yangalitangulia. Katika hadithi sahihi inatuambia wa idha stughsiltum faghsilu, mkiambia osheni ziungo zenu, osheni. Dawa ya hasadi kubwa ni mbili. Kwanza mtu nena naye haraka, ukishakwenda naye hakuhusudu tena. Salamu alaykum, habari nzuri, salama, bas hawezi tena kuhusudu. Ukishakwenda naye ile switch zako umeshakuzizinya zote. La pili, akikupata basi huoshwa ule mwenye kuhusudu. Ule sahaba mkubwa alikwenda kwa mahala Amir bin Rabia, mwili wake alikuwa mzuri sana, laini. Kapita ule sahaba mwingine akaambia, wallahi mwili kama ule hata mwanamwali paziani hana. Ule alianguka pale pale, kapota nafahamu pale pale, ameanguka hapiji mahala. Kenda kafuatwa Mtume, ya Rasulullah, kuna kisa kadhaa. Nani mwamtuhumu? Tumtuhumu Uqba. Kamwiteni. Haya, osha ziungo zako. Osha uso, osha mikono, osha kitovu, osha magoti, osha maguu, kisha lemaye hunyunyiza ule mtu huinuka wa mzima. Hiyo dawa ya Mtume katika Sahihaini, katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, utakwenda kuiona mambo kama haya. Na ito liko sana, ndio utakaoilinde min aini lama, ito lenye kukumaliza, ndio lam najal lahu ainaini. Mato kadhalika, huyo tabia mtu, kila tabia kuna kitabu hasa cha kusoma qiraatul wajhi, kusoma uso. Mato sampuli hii ni mtu huyu na tabia kadhaa. Mato mwenye pua sampuli hii, hizi pua hujulikana mpaka ndani yako. Huyu nyumbani kwake hana nguvu sababu pua yake ni sampuli kadhaa. Huyu nyumbani kwake hachoki sababu pua yake ni sampuli kadhaa. Ile pua, mdomo pia una maana. Wasi alfami ndio weteka nao, lakini kwa mdomo wa tini hulewa zaidi kuliko yu ule mtu wa mbalidi, hawi na akili sawa sawa. Mashikio yana elimu yake. Kishogo, wewe umeumbwa watu kusoma. Anta qirabu kitabu yuqra, wewe ni kitabu husoma. Kaangalia macho yako utakujua, utamtambua huyu mtu ni nani huyu. Basi kwa sababu hiyo ndio kwamba alam najallahu ainaini walisanan, na ulimi, wa shafataini, na miomo miwili. Ulimi na miomo, sio midomo. Mimi ni Mswahili, midomo ni ya hayawani, kuku ndio mwenye mdomo na mwenye kudoma wale. Binadamu na miomo, miomo miwili, si midomo miwili. Ikiwa ni Mswahili usinene midomo kwa binadamu, sema miomo, shafatain. Kwa sababu hiyo ulimi ndio balaa zote. Kila balaa inatokana kwa ulimi. Ihfadh lisanak, utunge ulimi wako. Akbaru khata ibn Adam min lisanihi, makosa makubwa ya binadamu yatokana na ulimi. Na Mtume kana